Kule mkoani Shinyanga, zoezi la kutafuta miili ya watu wanaosadikiwa kufukiwa na kifusi katika mgodi wa Kalole mkoani Shinyanga likielekea katika siku ya pili bila mafanikio yoyote, huku mbunge wa jimbo la Msalala Ezekiel Maige akisema njia pekee ya kupunguza ajali kwenye migodi ni kwa serikali kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo. Maige amesema wakati umefika kwa serikali kuongeza maeneo ya wachimbaji wadogo kwa kufuta leseni za utafiti za makampuni yanayomiliki maeneo yasiyofanyiwa kazi sanjari na kuwawezesha wachimbaji wadogo kwa kuwapa mikopo ya zana bora za uchimbaji. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Ni siku ya tatu tangu tukio la kufukiwa kwa wachimbaji wadogo katika mgodi wa Kalole wilayani Kahama, ambapo zoezi la kutafuta miili ya watu wengine linaendelea baada ya kusitishwa kwa muda hapo jana kufuatia changamoto za upungufu wa vifaa.
Zoezi kwa ujumla linakwenda vizuri na tunakisia labda baada kama ya masaa 5 hivi tutakuwa tumemaliza hili zoezi kama tutapata hitilafu nyingine. Na changamoto kubwa tulizo nazo hapa ni kwa kuwa tu hatuna vifaa vizuri vya kuweza kuingia ndani.
Mbunge wa Msalala Ezekiel Maige, ambaye anafika eneo la tukio na kushuhudia namna zoezi hilo linavyoendelea, anasema njia pekee ya kupunguza ajali za aina hiyo ni pamoja na serikali kuongeza maeneo ya wachimbaji wadogo sanjari na kuwawezesha mikopo na zana bora za uchimbaji.
Kwenye hiki kijiji kuna eneo dogo ambalo limetolewa leseni, kitongoji kimoja kinaitwa Nyamakwenge, ambazo leseni zake zilizotolewa ni ndogo sana, hazitoshi watu hata 200 kuweza kufanya kazi zao pale pamoja na ile eneo. Kwa hiyo nadhani ni jambo la muhimu kwa serikali kuruhusu kanda lote hili kuachia kule mgodini Bulyanhulu, lakini ukanda wote wa kata ya Bulyanhulu uliobaki na kata hii ya Lunguya lote liweze kuachiwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo.
Aidha, wakizungumzia tukio hilo na maisha mgodini hapo kwa ujumla, baadhi ya wachimbaji wadogo wanakuwa na haya ya kusema.
Usiku ilitokea nani hii, na maana mule maduara yalichanganyikana, nguzo sisi wachimbaji tulizipiga, yani likawa hori lote ndo lika dondoka lile nani ardhi la juu likaumiza watu, sasa zikamaliza watu.
Uzembe huu unaweza kuwa wachimbaji wenyewe wadogo, lakini pia serikali ni muda wao kuzinduka. Wasikalie tu kwamba mnavamia maeneo ya serikali. Ni juu yao sasa kutia utafiti na kutoa maeneo ambayo hayafanyiwi kazi zaidi ya miaka 4, yanakaa tu bila kuchimbwa. Matokeo yake ndiyo hiyo hasara.
Lakini uchimbaji wetu ni wa nguvu, hatuna vifaa. Yani tunaomba serikali ijaribu kutuangalia sisi wachimbaji wadogo wadogo tupate zana za kuchimba za kitaalamu ambazo za uchimbaji mdogo mdogo.
Kitendawili katika ajali hiyo ambayo hadi sasa ni watu 19 pekee waliopatikana ni kujua idadi kamili ya watu wanaodhaniwa kubakia ardhini, licha ya mashuhuda kukiri kuwepo kwa mabakia ya miili mingine ya watu kwenye vifusi hivyo baada ya mamia ya wachimbaji wadogo kuvamia na kuzama kwenye mashimo yanayosadikiwa kuwa na dhahabu na kisha kuzishambulia nguzo zinazoshikilia kuta za udongo ndani ya ardhi baada ya kuwajeruhi askari na walinzi wa eneo hilo. Innocent Alois, Azam 2, Kahama.